Bwana, kwa majina naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Wahehe wote Tanzania. Leo tena kwa mara nyingine NBC tunaendeleza tena wimbi letu la ushindi. Bwana, mida saa 1 muda si mrefu Yanga da Africans anashuka dimbani kumenyana na watoto Kagera Sukari wanankulukumbi wala senene. Sasa kwa taarifa, sio taarifa, nikiwa nataka kuingia hapa Chamanzi, Kagera wamevunja nazi. Sasa hii nazi sijaelewa kwamba wameshindwa kweli, hii dunia kwa kweli wameshindwa kweli kwenda kuchukua nazi ile kwenda kuunga mahage au wapike kwenye ubwabwa, wanakuja kutuvunjia nazi. Na sisi tunasema hiyo nazi kama amekosa cha kuvunjia nyumbani kwake nyundo au panga la kuvunjia nazi, kwa amekuja kugeuza lami ndio kuvunjia nazi, mimi nasema labda hiyo ndio hiyo inamsaidia, lakini sio kusema kwamba amevunja nazi kutuloga tusipate ushindi. Sisi tunasema alomtuma kamdanganya, na sisi tunasema kwamba tunapiga huyu mvunja nazi, tunapiga mpaka yule alomtuma. Hii ni sawasawa, henga anakwambia tunapiga paka mpaka alomfuga. Ama hakika Kagera kayakanyaga tena, anakuja muda mwafaka ambao juzi juzi nimetoka kumkanda Geita, na hii si Geita mkoa wa Mwanza na anakotoka Kagera, wote wanapita njia moja hiyo hiyo. Amuulize Geita Gold kilichomkuta hapa, ni kwa kweli alipigwa mizeli moja hakuona ndani. Sasa yule Geita nilimchimbia kaburi la futi moja. Kwa huyu mvunja nazi aka Kagera Sukari mla senene, hiyo nazi tunataka tukamrudishie kwamba Yanga hatulogeki kwa njia ya ukinyemba. Sisi tunasema tunapiga paka mpaka alomfuga, hakika alomdanganya. Hakika leo nakwenda kumpiga Kagera mpaka alomtuma. Na huyu mimi sitaki hata kupepesa macho, hawa ni watoto wa Mudi. Sasa leo napiga Kagera mpaka mtoto wa Mudi, dakika 90 pepe pepe, Yanga atakuwa anaongoza goli 3 na mvunja nazi atakuwa amepigika chuma 3, pointi 3 muhimu, kwa sababu watoto wa Mudi wamekuja na style, wanasema kwamba wanapunguza pale alipokuwepo Yanga, anakuambia sisi Yanga tuna kitu kile kinaitwa lumbesa, yani tulikuwa tuna pointi 8. Sasa hawa watoto wa Mudi jana pale Mbeya wamepunguza pointi 3, wanakuambia bado pointi 5. Sasa huo mpango ambao umekuja wa kupunguza, sisi tumekuja na style hapa, wakipunguza sisi tunajaza tena. Kwa mpaka mida saa 3 tunakwenda kujaza tena, alafu twende na style hii hapo kwamba wakipunguza sasa tunajaza mpaka msimu unakwisha. Tutaona nani bingwa na nani mzurulaji, tutaona nani rais na nani makamu wa rais. Ama hakika msimu huu kama watoto wa Mudi wamezamilia kubeba kombe, labda liwe kombe la uji, lakini kombe la ligi kuu liwe kombe la ligi kuu, iwe FA ambayo nimeshaingia nusu finali. Hakika makombe yote mimi nabeba, na sio makombe haya tu, na kwenda kubeba mpaka kombe la Afrika la shirikisho, na sio hilo tu, na kwenda kwenye mechi zile zilizokuwa mgeni mwaliko, sijui nasikia Kafu kule ameanzia sijui michuano nini kule Kafu, wanasema bila bingwa wa nchi ya Tanzania ambao ni Dar es Salaam Yanga Africans kukosekana katika michuano ile, wanasema michuano ile haitanoga. Kwa hiyo Yanga sasa TFF wamefunga safari kwenda kutoa maoni kama wanachama wa Tanzania, wamepitisha Yanga katika michuano ile na yeye yumo. Sasa nasema Simbilisi napiga kwenye ligi kuu tarehe 16 na kwenda na Mtwanga kwenye fainali kama ataingia kwenye michuano ya Azam Federation. Baada ya hapo na kwenda kumpelekea moto kwenye michuano ile ile alikokwenda kama mgeni mwalikwa kule Kafu. Ama hakika 2025 23 hainaga mbambamba. Mimi nasema mechi hii hapa kama mimi nakuja kupasha pasha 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 pasha, na mimi nasema kama yeye ana kikosi bora tarehe 16 sio mbali. Tumeona jana ameshinda, wanasema Baraki ni mtu mmoja na nusu, wanasema jamani, kwa habari za chini chini watu wa Mbeya, kuna bwana mmoja anaitwa Mwakaliusi amenitumia picha hivi. Waandishi habari, kama mmeangalia ule mpira wa jana, tuliona Simbilisi kapelekewa moto jana. Jamani, tumeona Simbilisi jana kapelekewa moto. Mimi ninavyojiuliza kwamba huyu Baraki ambao namsifia anasema mtu mmoja na nusu, najiuliza kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 88 ile alienda kushinda goli, hivi Baraki hakuwepo mle? Mbona tulikuwa tunamwona anazurura tu bukta ndani mle? Sasa
Wewe Baleke unamchambua kama mchezaji wa namna gani?
nani Baleke? Mimi namfananisha na wachezaji wa Dodoma Jiji, namfananisha na wachezaji kutoka pale Singida United, namfananisha na wachezaji kutoka KMC. Hivi unavyosema kwamba Baleke ni mchezaji hivi, hebu aje nifunge mimi tarehe 16 alafu amsifie huyo Baleke. Jamani, tarehe 16 sio mbali, tuna siku kama 4 ya 5 na kwenda kumpelekea moto Benjamin Mkapa. Hivi unajua kipindi hiki watoto wa Mudi wamekwenda mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya niulizeni mimi mhe.
Muhehe na mtu wa Mbeya jamani, pua na mdomo pale. Kipindi hiki cha mwezi wa 4 kuna pombe moja inaitwa Ulanzi. Sasa ule Ulanzi ole wako kukutana na pombe nani? Pombe ule Ulanzi uliolala inaitwa mkangafu. Yaani ukinywa mkangafu, yoyote anakutoka. Sasa Baleke tunasema kwamba tunaomba waandishi wa habari na watu wote ambao wanawasifia kwamba Baleke yuko vizuri, chama yuko vizuri, ile timu iko vizuri. Tarehe 16 wasija kabadilisha kauli nitakavyokwenda kumkanda mimi Benjamin Mkapa. Wasija wakabadilisha kauli kwamba Yanga apige kibonde. Tunataka twende tukampige Baleke kwa vizuri. Tunataka tukapige tutamuda kwa vizuri. Nataka mimi mechi ya tarehe 16 nataka nikamkande pale. Alafu nakwenda kumaliza kazi na mechi ile ya nani? Singida naenda kutangaza ubingwa kule. Mechi ya tarehe 16 mimi nakwenda kumaliza kazi mpaka sasa hivi na mzidi point ngapi? Jamani, kwa hesabu za haraka haraka mtu anasema kwamba anashinda, anasema anataka ubingwa. Kwa hesabu za haraka haraka labda niwapigie hesabu hizi hapa. Hivi mpaka sasa hivi mimi namzidi point ngapi? Point 5. Kabla sijacheza na mechi ya Kagera, namzidi point 5. Kabakiza michezo mingapi kule? Kabakiza michezo mitano, mimi nimebakiza michezo mingapi? Michezo 6. Nikicheza mchezo hapa na kwenda kumgaragaza Kagera Sukari huyu aliovunja nazi hapo nje. Baada ya hapo narudisha pale pale amepunguza na kuwa na pointi 8. Pointi 8 tunalingana michezo sasa. Wote tunakuwa na michezo mingapi? Kila mtu anakuwa amebakiza michezo mitano mitano, michezo mitano mitano ukijumlisha unapata pointi ngapi? Pointi 15. Huku namzidi pointi ngapi? Si pointi 8. Nikimzidi pointi, ninapomzidi pointi 8. Eh bwana, katika mechi zile ambazo 5 ambazo ni sasa na pointi 10 na ngapi? 15. Ukitoa 8 zinabaki ngapi? Sasa nakwenda kumgaragaza tarehe 10 na ngapi? Tarehe 16. Namrudisha pale namzidi pointi ngapi? Namzidi pointi 11. Baada ya hapo nakwenda na mkanda yule Singida Big Star namzidi pointi 14. Alafu mtu huyo huyo anakuja analopoka anasema kwamba ubingwa huu tunauhitaji. Anachukulia wapi kwa mfano? Tarehe 16 sio mbali, Simbilisi. Mimi nataka nini kamkungute akiwa vizuri, akiwa imara. Baleke nataka nikamuulize hivi ni kweli ule ushindi anaopata ni kwa kikosi bora au la? Kwa habari za chini chini, Simbilisi alikwenda kwa EF akamwambia nakupa milioni 50 niweze kushinda mechi hiyo. Baba alivyokataa kapelekewa moto kule mpaka dakika 80 Simbilisi ulimi huu umemtoka ndala kule. Mwisho wa siku alivyoona hali mbaya, hali ngumu, ndio akakubali kuwapa milioni 100 wale nani wale EF. Ndio mwisho wa siku anakuja kumfunga goli 2 dakika 88. Kipindi chote kwa nini ameshindwa kumfunga? Sasa tunasema kwamba
Sasa leo Kagera Sugar nakufa ngapi hapa?
nani Kagera? Yaani huyu nimemkosa kosa kama unavyonijua mimi. Mimi sinaga hata mbambamba. Ligi hii imegawanyika makundi mawili. Kuna kundi ambalo la pointi 3 ambao ni mimi, alafu kuna kundi la Migori. Kundi la Migori ndio watoto wa Mudi. Kwa huyu leo naenda kumpiga vidude vyangu vile yani namrudisha kwa Geita hapa ambao nilimpiga juzi juzi kaburi la futi 1 na kwenda nampiga naye mwenyewe kaburi la futi 2. Mimi sitaki nimpige nyingi mimi huyu jamani. Mimi na mechi muhimu tarehe 16, nina mechi muhimu tarehe 21 kule nani kule kwenda kumuuliza Rivers. Huyu leo mimi sina hata huruma, na kwa jinsi alivyovunja nazi pale, nataka nikamuulize ndani, ile nazi uliovunja pale, ulikosa panga la kuvunjia nyumbani kwako au umekosa hata nondo la kuvunjia nondo? Bwana mimi na Kagera atoki leo pamoja na kuvunja nazi kinyamba kwangu full alafu mimi.
Shukrani sana.
Sina mbambamba mimi jamani.
Shukrani.